Na Wakenya wameraiwa kutowasikiza viongozi wanaoeneza matamshi ya chuki wakitafuta kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Wakizungumza mjini Kitale, viongozi hao kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wanasema kuwa kuna baadhi wanaotumia uchochezi ili kujipatia umaarufu, mbinu ambayo haijapitwa tu na wakati bali pia huenda ikaingiza nchi hii kwenye machafuko ya kisiasa. Wanazitaka asasi husika zilizopewa jukumu la kuwachunguza wanasiasa hao kukaza kamba ili kuhakikisha taifa hili linashuhudia uchaguzi huru wa haki na amani.
Kama Mkenya, kila Mkenya hako hapa, tunataka kushutumu wale wanaita Wakenya wengine madoadoa. Hakuna Mkenya madoadoa. Tunataka wale wanaingia wanaleta hizo fitina wakome. Sisi tunataka tupige siasa ya amani, siasa ya kupendana na kuweka Wakenya pamoja.
Tumeona wengi wanataka kuchukua nafasi yao, kuanza kutumia vijana wetu kwa njia mbaya mno ya kuja kuchochea watu miongoni mwa makabila, miongoni mwa vyama.
Come what may, we are going to have our candidates through, and we are praying that nothing else will change, but we want to have a peaceful, credible election come August this year.